Sina shaka hujambo popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni sehemu yetu ya kwanza kabisa yasemavyo magazeti. Jina langu ni Innocent Raphael. Pasipo kupoteza muda, tuangazie gazeti la Habari Leo ambayo inazungumzia serikali yaleta mageuzi Zanzibar. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine tulionao ni biashara saa 24 yaleta matunda soko la Machinga. Habari utaipata katika ukurasa wa 17. Lakini pia nyumba 1000 kufungwa mfumo gesi kupikia. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Baba aua watoto wawili akidai amebambikiwa. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia tukiangazia gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma linaangazia michezo zaidi, na tukianza Simba ya fuzu hatua ya robo finali. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club imefuzu hatua ya robo finali katika shirikisho au kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia taarifa nyingine tulionao ni TDS ya fuzu nusu finali Gift. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa gazeti la nyuma la Habari Leo. Taarifa nyingine ni Yanga Veteran ya yadhibu Simba. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiangazia gazeti la Nipashe linasema kwamba utata mwekezaji kutoa eneo la shule ya umma, yadaiwa mwalimu mkuu alipoweka zuio alihamishwa, kamati ya shule ya shangaa Dedi Alonga. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia kesi 51 za ACT kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari inapatikana katika ukurasa wa kwanza. Mwinyi atoa angalizo wanasiasa, viongozi wa dini mwaka wa uchaguzi. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa pili. Tukiangazia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe linasema kwamba wachezaji Simba watoa siri ya Fadlu, ni mkakati, uwazi na mbinu katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, wasema. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Lakini pia Simba hatari ndani ya boksi, Yanga nje balaa. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa nyuma, na hizi ni taarifa kutoka katika gazeti la Nipashe. Tukiangazia gazeti la Majira linasema kwamba uongozi wa Rais Samia wazidi kupaisha Tanzania ni kupitia diplomasia ya kiuchumi, yatajwa moja ya sababu ya Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyeji mkutano wa Mission 300. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia serikali yataja hatua 8 za kuimarisha uwekezaji, na hivyo basi ukitaka kuipata taarifa inapatikana katika ukurasa wa 4. Zanzibar yaidhimisha miaka 61 ya mapinduzi, Rais Samia ashiriki. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 4 pia. Tukiangazia gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa linasema kwamba Simba yatinga hatua ya robo finali Kafu Kibabe Komalia Bravos Angola. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club jana imefuzu katika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa na point 10. Lakini pia taarifa nyingine ni Azam hawataki masiara waipania ligi kuu. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Majira. Tukiangazia gazeti la Uhuru linasema kwamba Rais Mwinyi ajivunia mafanikio Zanzibar, wanasiasa nao wamtaja kama chachu ya mageuzi yaliyopatikana katika kipindi kifupi. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa pili. Mikakati ya Tanzania yazivutia nchi Afrika. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 3. Taarifa nyingine ni pipi tani 5 zilizoisha muda wa matumizi za teketezwa. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 10. Baba mbaroni tuhuma mauaji ya watoto wake. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru. Tukiangazia gazeti la Uhuru upande wa nyuma au ukurasa wa nyuma linasema kwamba 6 pointi zilizoipeleka Zanzibar Heroes finali ya Mapinduzi msimu huu. Lakini pia taarifa nyingine tulionao ni Zanzibar Heroes Burkina Faso finali ya kibabe leo. Na taarifa nyingine tulionayo ni Yusuf Dunia, nyota wa Mashujaa anayewakubali Niyonzima na Mayele. Lakini pia taarifa tulionao ni serikali ya washukia mapromoto wa ngumi, na hivyo basi taarifa hizi zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele linaangazia kwamba kambi kuamua Chadema. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia haya hapa majanga ya vijumbe wa upatu mtaani. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia mapinduzi ya noga Pemba, na taarifa inapatikana pia katika ukurasa wa 5. Matumaini mradi wa gesi asili Lindi. Habari utapata katika ukurasa wa 3. Lakini pia Mtanzania aula Umoja wa Afrika. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa kuhitimisha, gazeti la Mwanaspoti linasema kwamba mnyama huyo Ateba aipeleka robo finali. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club imefuzu hatua ya robo finali katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia taarifa tulionao ni Amorim apita njia za fegi, na taarifa nyingine ni bado pointi 3 tu kwa Yanga kufuzu hatua ya robo finali katika michuano ya klabu bingwa baada ya kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Al Hilal. Na mtazamaji wa Mlimani TV, hadi hapa tunahitimisha magazeti ya leo tuliokuwa nayo hapa studio. Jina langu ni Innocent Raphael, nikutakia wakati mwema, endelea kutazama vipindi vinavyofuata.